Tumshukuru Mungu kwa sababu ya siku hii ya leo ambayo ni siku nzuri kwa ajili ya utukufu wa jina lake, siku ambayo Mungu alikusudia, ambayo Bwana alipanga ya kwamba tutasikilishana maneno yake. Pamoja na hayo yote, ninapenda kushukuru uongozi mzima wa wazee wa kanisa, akiwepo na mchungaji ambaye ni kiongozi, kwa sababu ya nafasi hii ambayo wameona wanipe kusimama mbele yenu hivi leo. Hebu tuwapigie makofi wa baba hawa. Na wengine wanapiga kolegeni, nimesema tuwapigie makofi wa baba hawa. Amen. Mimi naitwa Amos Benjamin. Yesu ni Bwana. Utukufu kurudie Bwana Yesu kwa sababu unastahili. Uliyeifanya siku ya leo na uliyejua na kuihariri siku hii kwa ajili ya utukufu wako. Tupo hapa tayari kusikia na kupokea kile ambacho Bwana umeandaa. Nasi tuko tayari kupokea kwamba Mungu katuwasilishie kile ambacho ni mapenzi yako. Roho Mtakatifu, mimi ninajua ya kwamba wewe ndiye mwalimu na ukitufundisha hatupotei, kwa kuwa unaijua njia ile ambayo natamani tuiendee. Naomba tujulishe, tuko tayari kusikia yale ambayo ni mapenzi yako. Masikio yetu yako tayari, mioyo yetu iko wazi kupokea Bwana sawasawa na vile ambavyo umekusudia. Nenda ukaponye, nenda ukainue, ukatuzingire, funika fahamu zetu zikalindwe na wewe Bwana wa mabwana, kwa utukufu wako Mungu mwenye nguvu. Nimejishusha na kujidhii chini ya mbawa zako, wewe ambaye ni mwaminifu na mtakatifu. Twaa utukufu kadi ya utukufu wa jina lako. Ninakuamini Bwana kwamba wewe ni mwaminifu, tena hujawahi mwacha mtu yoyote, nao waenda kutuhudumia kadi ya utukufu wako, kadi ya mapenzi yako na makusudi yako yaliyo kamili. Utanitumia Bwana kwa mapenzi yako, nikaenene yaliyo yako na sio yangu. Ile hekima ambayo inatoka kwako Bwana, naomba ukatujulishe, maana hekima zote zinaanzia kwako Mungu wa mbingu na nchi. Sifa na adhama ninakupa kwa kuwa ni wewe peke yako unastahili kusifiwa, nami ninakurudishia nikikusifu kwa kuwa ni wewe Bwana uliyetuumba kwa kusudi la kusifu na kukuinua. Na tunakupatia utukufu kwa kuwa unastahili peke yako, na wewe pekee ndio unastahili, katika jina lililo juu ya majina yote na tena liwezalo mambo yote, lako Yesu Kristo Bwana wa uzima. Watu wote tuseme amina ya utukufu. Amen. Kama nilivyokwisha jitambulisha, unayeandika andika, chagueni mtakayemtumikia. Chagueni mtakaye mtumikia. Sisi ni wanafunzi wa Kristo na inajulikana na inafahamika wazi tabia za mwanafunzi vile zilivyo. Mwanafunzi huwa na kawaida ya kujifunza kila siku. Kwa sababu gani anajifunza? Anataka aendelee kujua, na wakati mwingine kwa sababu anataka kujua na awe na vitu vingi, huwa anakuwa anaandika andika. Haleluya! Ninaamini wewe ni mwanafunzi wa Bwana, na kwa kuwa ni mwanafunzi wa Bwana, tena wewe ni mwaminifu. Umekuja na daftari na peni na Biblia pia kwa ajili ya kunakili kile ambacho Mungu anakitaka. Hapa tunasikia. Amen. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa sababu sisi ni wanafunzi wa Bwana, Ya mtu mwenyewe. Haleluya! Mtu akiamua kutumika katika ufalme fulani, kufanya vitu vyote, ahakikishe ile haja ya moyo wake, ule utumishi aliyouamua anautumikia vilivyo, kwa sababu ameamua mwenyewe na hakuna mtu ambaye amemhamasisha kwamba sasa wewe unatakiwa kutumikia fulani. Nasema hivi kwa sababu mtu ambaye ameamua maamuzi haya, wakati mwingine huwa hafundishwi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Huwa anajua mapenzi ya yule Bwana ambaye ameamua kumtumikia. Bwana huyu niliyeamua kumtumikia, yuwataka nini, yuwapenda nini, na ana kusudi gani na mimi. Kwa hiyo humpelekea mtu kutumika kwa moyo wote. Hawezi akapunguza wakati mwingine anaongeza viwango kwa sababu amejua anatumika wapi. Lakini yote katika yote, kwa sababu mtu ameamua, amechagua. Uchaguzi hawachaguagi watu, anachagua mtu mwenyewe mmoja. Nimekwambia kwamba tena wakati mwingine mtu huyo aliyechagua hufanya juhudi zote nyingi kuhakikisha ya kwamba anampendeza yule aliyemchagua. Haleluya! Bwana asifiwe. Yesu asifiwe tena. Nikikutolea mfano ambao ni halisi kwa habari ya walevi. Mlevi ambaye ameamua kunywa pombe, yeye hawezi kukosa pesa ya kunywea pombe. Ufanye jitihada, ujitahidi jitihada zote ya kwamba anapata pesa akanywee, kwa sababu ni maamuzi ambayo amechukua yeye mwenyewe. Kwa mtu akiamua kufanya, akichagua kutumika katika ufalme fulani, wakati mwingi sana atakuwa si mtu wa kulazimishwa, kwa sababu ameamua. Biblia inasema kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 18 na mstari wa 21. Nitasoma kwa jina la Yesu. Naomba nizimie feni hapa. Biblia inasema, naye Eliya akawakaribia watu wote, akanena, mtasitasita katika mawazo mawili hata lini? Bwana akiwa ndiye Mungu mfuateni, bali ikiwa Baali ni Mungu, haya mfuateni. Haya mfuateni yeye. Wale watu hawakumjibu neno. Hiki kilikuwa ni kipindi kigumu katika taifa la Israeli, ambalo tayari taifa lilikuwa limekamatwa na miungu mingi. Watu wametawaliwa na miungu. Katika kutawaliwa na miungu, Bwana akataka ajitwalie utukufu kupitia mtu mmoja ambaye ni Eliya. Wakaitisha kikao ya kutaka kuonesha nani Mungu gani ambaye ni halisi, na yule halisi atajulikana kwa sababu atakapojibu kwa moto. Eliya kwa sababu alikuwa anajua kwa taifa la Israeli hivyo kuna watu ambao wako mguu pande mbili, kwa Bwana wapo na katika Baali wapo. Akawaambia, mtasitasita katika mawazo mawili hata lini? Alafu katika kuambia hivyo, yeye akawaambia hivi, Bwana akiwa ndiye Mungu mfuateni. Kama Bwana ndiye mliamua kumchagua, mfuateni. Lakini kama Baali ndiye mliamua kumchagua, mfuateni. Eliya anazungumza kauli hii ya kuwapatia watu uhuru wa kuchagua, maana wao wanatakiwa kuchagua. Na Eliya alikuwa anaonekana yuko peke yake kwa sababu alikuwa ameamua kumchagua Bwana, na akalipa gharama zote katika taifa la Israeli kipindi cha mfalme Ahabu, kukataliwa, kuiba.
Yaani kama ni Bwana wewe umeamua kumfuata, mfuate kweli kweli. Lakini kama wewe waipenda bado dunia, usihangaike na Bwana. Unajua wakati mwingi tumekuwa na sura ya Bwana usoni na midomoni, lakini Bwana akiangalia haoni chembechembe zake zozote kwetu. Na wakati mwingi imekuwa ikipeleka kutopokea ya Mungu, kwa sababu tuko hatueleweki. Mtu anapochagua kama ni kwa Bwana, mtu anapochagua kama ni kwa Bwana, hutumika kwa uaminifu wote. Soma kitabu cha Ufunuo sura ya 2 na mstari wa 10, inasema usiogope mambo yatakayokupata. Tazama, huyo Ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe, nanyi mtakuwa na dhiki siku 10. Maandiko yanasema uwe mwaminifu hata kumalizia, uwe mwaminifu hata kufa. Mtu atakuwa mwaminifu hata kufa kwa sababu yeye ameamua, yani amechagua mwenyewe. Lakini hajakuwa mwaminifu hata kufa, Bwana anarudia kwa kusema ya kwamba yeye atampa taji ya uzima. Kwa sababu gani? Huyu mtu ameamua. Kuna watu wengine, huyu ni Shadrach, Meshach na Abednego katika taifa ambalo la taifa gani lile? Babeli. Sasa kitabu cha Danieli sura ya 3 na mstari wa kuanzia 16. Kipindi cha mfalme Nebukadneza walikuwa ni watumwa, lakini kwa sababu walikuwa wamechagua kumfuata Bwana, kuandamana na Bwana, hawakukubali kuamua kutumikia miungu mingine yoyote, maana walikuwa wameamua wao. Walipokuwa wameamua, walikubali kutupwa katika tanuru la moto, kwa sababu wameamua, kwa sababu wamechagua wenyewe. Maana maamuzi walifanya ni wao, hawakufanyiwa na mtu. Soma sura ya 3 mstari wa 16 mpaka 18, utakutana na habari hizo. Lakini kuna mtu mwingine ambaye ni Danieli sura ya 6 na mstari wa 10 mpaka 28. Anazuiliwa kumwabudu Bwana kwa muda wa siku 30. Na ikatolewa amri kali ya kwamba atakayepatikana yomwabudu Mungu mwingine tofauti na Dario atupwe katika tundu la simba akalauliwe. Na hiyo sababu Danieli yeye alikuwa ameamua mwenyewe, alikubali kutupwa katika tundu la simba akaliwe. Hii kwa sababu gani? Yeye ndiye alikuwa ameamua mwenyewe, alilipa gharama zote kwa sababu ameamua yeye kama yeye. Huu ni mfano ambao Mchungaji wa zamu sasa amezungumzia habari ya uchelewaji. Tuzungumze tu ukweli. Hapa wengi wanafanya kazi, si ndio? Si unafanya kazi? Hivi kazi kwako unafika saa ngapi? Hebu tuambiane tu ukweli. Unafika saa ngapi? Unaweza kufika saa 3, saa 4. Afu bosi akuchukulie tu simple simple. Aendelee kukupa mshahara wake. Mimi nakufukuza kazi. Sasa huyo ni bosi wa damu na nyama. Yupo bosi zaidi ya mabosi. Yote ni kwa sababu gani? Bado watu hawajaamua. Maana mtu akiwa ameamua atamjua ni nani anayemtumikia. Kwa sababu akimjua hutumika kwa moyo wote. Ufanye jitihada zote, lakini katika kufanya mambo yote, yale mambo hayafanyayo hayatamtoa au hayatamkosanisha na Bwana. Sasa wewe ambao umechelewa, unajua nimefundishwa nini leo? Kwa sababu wewe bado hatujafikia kiwango cha kuchagua. Kweli tumechagua kumtumikia Bwana kweli. Kweli kabisa unamtumikia Bwana. Yaani mpaka Bwana akikuangalia anajivuna kwako. Unajua tunapoamua kuchagua kumtumikia Bwana, tunatumika kwa moyo wote mpaka kumfanya Bwana ajivunie sisi. Unajua Upentekoste wingi wa leo umefikia kipindi ambacho tunaishi katika wokovu ambao hata shetani akituangalia atamani, akutamani. Maana anaona kila siku mnakutana vijiweni mnagonga tano. Sasa tukutamani vipi? Kila siku mnakutana naye, mnagongana naye. Lakini utumishi ule ambao wa kutoka katika maamuzi ya kweli humfanya shetani atamani. Kwamba ningepata watu wawili kama hao wanaotumika kwa uaminifu kwa Bwana wao, ningeupindua ulimwengu. Ninasema hivi kukuhamasisha ya kwamba kama ukiamua kutumika, tumikia ufalme fulani mpaka ufalme mwingine ukutamani. Mtu atatumika mpaka ufalme mwingine utamtamani kwa sababu ameamua mwenyewe kutumika katika Kwa sababu unaamua mwenyewe. Lakini nitakushauri ni kwamba kama ni Bwana umeamua kumtumikia, hebu tumika kwa moyo wote. Kama unapenda kutumika upande wa pili, ni kwamba usijipotezee muda. Unapoteza muda. Yaani kama unaona uzinzi ni mtamu, acha wokovu, fanya uzinzi vizuri. Yaani ni kufuatafuata kama mbuzi. Wewe shakuwa mtu mzima. Kuna baadhi ya mambo mengine sio mpaka tukwambie. Na ninakwambia kwa sababu umechagua mwenyewe. Kwani kuna mtu alikufanya nyumbani uokoke? Hakuna mtu aliyemshawishi mtu aokoke, ni mtu mwenyewe aliamua. Unajua Bwana anachagua, lakini kuna ridhaa ya mtu. Bwana alikuchagua kama hutaki, hakulazimishi. Kwa sababu kama hautakubali wewe, ni ngumu kulipa gharama zile Bwana anataka ulipe. Lakini yote kwa sababu mtu ameamua mwenyewe kumtumikia huyo Bwana. Huyo Bwana anayemtumikia. Na hivyo alifanya Yoshua mwana wa Nuni akawaambia taifa la Israeli ya kwamba chagueni mtakayemtumikia. Sura ya 24 mstari 15 16. Aliwapa nafasi watu wachague, maana maamuzi huwa yako kwa mtu. Leo uwepo wa Bwana umekuwa ni mdogo hata katika ibada, kwa sababu wakati mwingine hata viwango vya kumtafuta Bwana bado havijakidhi. Soma kitabu cha Ufunuo sura ya 3. Ufunuo sura ya 3 na mstari wa 15. Biblia inasema, nayajua matendo yako ya kuwa hu baridi wala hu moto. Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto. Bwana anataka kama uwe baridi, wewe kuwa baridi kweli kweli. Uwe baridi kweli. Kama umeamua kuwa wa moto, uwe wa moto kweli kweli. Kwa sababu gani? Bwana huwa anawatapika watu ambao wako pande mbili. Hawataki watu wa namna hiyo. Na watu walio pande mbili wasitegemee kama watamwona Mungu akijihudhurisha kwao. Tunapokuwa pande mbili, ibada zetu zinakuwa ni zile zile za mazoea tu, hakuna wingu wala uwepo wa Bwana unashuka. Na kama ni Bwana tutaamua kumtumikia vilivyo, Bwana ataambatana na sisi. Haleluya! Bwana asifiwe. Yesu asifiwe tena. Hatutakuwa tunashuhudia, bali Bwana atasimama kushuhudia kazi zake zipo hapa, ya kwamba mkono wake uko mahali hapa. Kuna wakati mwingine atasimama kujipigia pana, yani kujitetea, lakini Bwana atasimama atutetee, maana tumemchagua wenyewe na tunaambatana na yeye. Kwa namna moja ama nyingine, Bwana atakuwa pamoja na sisi.
Wanafanya vitu vya ukweli au na support na waunga mkono, lakini nazungumza haya ili wewe upate moyo. Kama ni kwa Bwana, ujidhatiti kwa Bwana ili Bwana aonekane. Wakati mwingine tusijitetee wenyewe. Unajua ukweli huo unajiteteaga siku zote, unajulikana. Ukweli huo utetewi, unaonekanaga wazi. Na kama tutakuwa na Bwana, Bwana tutamuita, yeye hataacha kushuka, atashuka. Lakini yote katika yote, kwa sababu watu tumemchagua na tumeamua kumfuata. Amen. Na hapo ndipo kunakuwa na uokovu wa kweli. Hey! Wokovu wa kweli unapatikana hapo. Lakini mtu atakuwa bado hajaamua, wokovu wa kweli kuona ndani ya mtu ni ngumu. Ni ngumu. Na mtu akiwa hajaamua atumike wapi? Kulipa gharama ya wokovu wa kweli hawezi akalipa. Na kwa hivyo mpelekea kuwa na ule wokovu wa kifafa. Leo kadumbukia dhambini, kesho anakuja kutubu. Siku moja kadumbukia dhambini, hata utafia huko. Utaenda utafanya unayofanya, alafu mauti inakupata papo kwa papo. Tunapokuwa tumeamua kumtumikia Bwana kwa moyo wote, kuna daraja la taji. Kwa sababu ya utumishi wetu kwa Bwana, tunaingojea taji. Unasema taji, unataka upate taji kwa Bwana, wewe umefanya nini? Unamtumikia Bwana vipi? Mambo ya rohoni yenyewe ya Mungu yaona kama mambo ya kipumbavu. Alafu wewe unaona mambo ya huyo unayetazamia akupatie vile unavitaka, mambo yake kipumbavu, alafu unataka akupatie jambo. Nani kasema? Upewi chochote, unajipotezea muda. Yaani kama unajua kabisa mimi Bwana siwezi. Unajua dhamiri ya mtu, nafsi ya mtu, mtu huwa anajijua mwenyewe kuliko vile ambavyo mtu anaweza kueleza. Mimi najijua kwa sababu mimi ndio najua vile naishi. Na ukisema unilinde hutaweza kulilinda. Huwezi. Lakini mtu akiwa ameamua amechagua mwenyewe, yeye anajilinda kwa sababu anaangalia amana ya Roho Mtakatifu iliyomo ndani yake iliyo ya thamani. Kwa kumpelekea mtu kujilinda na kila kitu ambacho kitamchafua, Roho wa Bwana aondoke ndani yake. Kwa sababu mtu ameamua mwenyewe. Mimi nimeanza kuja kanisani mwaka 2010 na ngapi? 10 na ngapi? 10. Nilianza kuja na 10. Sio hapa nyumbani. Nilikuwa naenda kanisani kwa sababu tu mama ananihamasisha nenda kanisani. Na hii ilikuwa kwa sababu gani? Mama aliwahi kuuguliwa na mdogo wangu akaja kufia Bugando. Sasa alipokuwa amekufa Bugando, mama akawa na msaada mwingine wote, yuko peke yake. Akampigia mjomba, mjomba akamuunganisha na watu wa kanisani. Ndio chanzo cha mama kuamua kurudi kwenye wokovu. Kwa aliporudi kwenye wokovu, akahamasisha familia nzima, tunaenda kanisani, tunaenda kanisani. Siku ya kwanza naenda kuokoka, naenda kanisani siku ya kwanza, nilienda na pensi. Nenda ukweli tu, ndio kwenye kwetu tusemaje? Tusifukie fukie. Mimi nilienda na pensi na fimbo. Huko Musoma, ukishakuwa kijana fulani hivi, kutembea na fimbo ni kitu cha kawaida. Nilienda na pensi na fimbo kanisani. Nilikuwa naenda hivyo kwa sababu na wokovu wa mama, maisha ya kawaida kama ya kuishi katika dunia nilikuwa naishi. Nilikuwa naishi kwa sababu sijaamua bado mwenyewe.
Nikamtoroka. Nilipotoroka wenzangu walishaniacha, mimi nafuata tu muziki unapopiga, sijui ni wapi. Ilikuwa ni usiku sana, naenda nakimbia, nikajikuta nimeteguka, nikaingia shimoni. Siku ile nilikumbuka kwamba asiyefunzwa na mamaye na asiyesikia la mkuu huvunjika guu, mguu kateguka. Wewe yote kwa, yaani hutaweza kumlinda mtu. Jaribu kujiuliza, mnalala nyumba moja, lakini mtoto anachompa chupu, yeye ameenda kwenye giza. Uweze kumlinda mtu mzima? Uwezi. Yeye mkaka nyumba moja akatoka akafanya mke chooni akarudi safi. Hey. Lakini kama mtu akiamua anajilinda mwenyewe. Haleluya. Hey, anajilinda mwenyewe. Wakati mwingine kwa sababu damu huwa haifuatagi watu, tunamfuata mtu mmoja, shetani atafuta mtu. Kwa mtu anajua huu ni mtego wa adui. Adui ananyemelea, akajizuia. Nilikuwa nafanya hivyo kwa sababu bado nilikuwa na mambo ya ushirikina nilikuwa nafanya. Wewe na mambo ya ushirikina nilikuwa nafanya. Hapo nilikuwa mdogo, miaka 17 ile, 16. Maana upande Bwana, upande na Bwana naenda kanisani kwa sababu mama ananihamasisha neno. Na mamangu ni mkali. Kuchapa unachapa tu kama kawaida, hata umekomaa. Ambao huwezi kumshinda. Anakucharaza vizuri tu. Lakini wakati ulipofika wa mimi kuamua, hakuwa ananihamasisha. Hakunihamasisha. Hakuwa ananiambia bwana, takiwa sasa uende kanisani. Hapana, hata ile anamhamasisha sasa. Ni ngumu kumwona Bwana. Ni ngumu mtu kutumika kwa moyo wote ule wokovu wa kweli halisi kama mtu hajaamua. Nilikuwa naenda hata kwa waganga. Sasa nienda. Sasa sikuhamasisha na wewe uende. Ukipata shida tu uende. Ulikuwa hamna kitu. Kama tu kweli hamna kitu. Walio katika Bwana uzima wao kwa Bwana. Na kama mtu atakuwa bado hajaamua kujizatiti kwa huyu Bwana, ni ngumu kusikia sauti ya Mungu. Nilipokuwa naanza kwenda kanisani, nilikuwa nanyongoka usiku. Unanyongwa usiku. Au kilala shangaa mtu anakupapasa papasa. Sasa siku moja ilinifanya nikae kumbe jina la Yesu na nguvu. Nikasema Bwana ushindwe kwa jina la ile kusema ushindwe, kile kitu kikaondoka. Sasa nimeenda hiyo Mungu akawa anazungumza. Nikasema mimi Bwana, mimi ni Mnandi. Mnafahamu Wanandi? Waliomsoma wanafahamu Wanandi. Mimi ni Mnandi. Ingawa mamangu ni Mkurya. Wanandi wanamtumikia Bwana ni wachache sana. Wachache sana. Wana mambo fulani ya kimila mila nini na kama hivyo. Uni kama hivyo. Kwa hiyo nilipokuwa naanza kuokoka, sasa hivi mbona katika kukemea vile, nikasema mbona katika Wanandi hakuna watu wanaomtumikia Mungu? Kwani kuna nini? Utasikia mtu anamtumikia ameokoka, lakini shangaa na wake sijui ni watatu sijui wawili. Ameokoka huyu na ni mtumishi. Wanateswa na hivyo viroho. Lakini nilipoamua kuokoa Bwana, nikajikuta nimeweka na agano kwa Mungu. Sasa nilipokuwa nimeweka agano nikajikuta nimevunja, nimekuja kuvunja mwenyewe. Bwana huwa ni Mungu wa maagano. Ukiweka agano lazima utimilize. Katika kuweka agano mimi, wakati ulipokuja kufika, Koso ya akili. Una akili za kiroho na za kimwili. Unatambua na kuthamini mambo ya kimungu. Kama mtu ana akili za kiroho, anajua ni muda. Hapo wakati mwingine yuko mlangoni tu hapa, hata kwa bosi hapa, hata Vingunguti tu hapa, lakini anakuja saa 5. Hivi mtu ni mzima amekufa huyo? Yote kwa sababu mtu hajajua anatumia. Unajua hata kama mtu anaishi wapi, kama akiwa ameamua yeye kama yeye, wakati mwingine huwa anadamka. Si mzee wake tunamfahamu, tuambie kwenye ukweli. Yeye anaishi wapi? Si anaishi mbali kuliko wote tunaoishi hapa sisi. Lakini ile nafikaga hapa saa ngapi kama anakuja? Mpaka aibu. Yaani aibu. Mwenzangu mimi Vingunguti tu hapa, nachelewa eti kwa ibada. Wewe umeamua kweli kumtumikia Bwana kweli? Oh, visababu vingi nilikuwa yote kwa sababu mtu hajaamua na hajajua anatumika wapi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hajajua anatumika wapi. Lakini kama mtu akiamua, akijua natumika wapi na thawabu yangu nilionayo kwa huyo ninayemtumikia, atakuwa ni faida kwa kanisa katika ufalme wa Mungu. Leo tunamuumiza baba wa watu, yeye ndiye afunge, yeye ndiye afanye nini, yeye ndiye aongoze maombi, yeye ndiye si nini. Tambua baba wa watu. Lakini yote kwa sababu watu bado hatujaamua, ndio maana tuna yaani wazito. Na kwa hivyo nakwambia hivi, usitarajie kupata taji ya Mungu hata kidogo. Juzi kati hapo, hivi karibuni kuna mtu alikuja kuniambia maono fulani, lakini alipokuwa anakuja ananiambia maono yale aliyoona, nilikuwa nimeona jambo fulani. Niliona imefika siku ya mwisho, Yesu amerudi, watu wameaibika. Yaani watu wameaibika, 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 ndio mpaka nashtuka hivi nalia. Yaani na utumishi wote huu tunaaibika. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Kama jirani yako anaibiwa, mambo usiibiwe. Usiibiwe. Yaani watu wameaibika. Mimi nikaona vile nikanyamaza kimya. Mungu akawa anataka kunithibitishia kile ambacho nimekiona ni cha ukweli. Mtu akaja kuniambia, ndugu yangu, naomba nikwambie kitu. Leo nimeona natuma mtandaoni namba 666. Akaniuliza, eti maana yake nini? Nikamwambia hujajua maana yake. Akaniambia sijajua. Nikamuuliza, wewe unatumaga, unapostiga vitu mtandaoni ili iweje? Akaambia huwa napenda kuwashirikisha kile kitu ambacho natamani watu wakijue. Napenda kama ni ujumbe wa mahubiri natuma mtandaoni ili watu wahubiriwe. Nikamwambia sasa ni hivi, Bwana amekuonyesha kukuonyesha kwamba nyakati za mpinga Kristo zimewadia, na kama nyakati za mpinga Kristo zimefika mlangoni, yeye yuko jirani. Kwa hiyo Bwana anataka utangaze. Maana maandiko yamesema mpinga Kristo, ili Kristo aje mpaka mpinga Kristo kwanza aje. Kwa hiyo Bwana anataka uambie watu wajiweke tayari. Mimi sikushirikisha kile ambacho niliona. Nilimwambia ndio. Nikamwambia tumekaa siku moja mahali fulani na watu fulani. Nikamwambia nitakwambia kitu, alafu ikapita siku hiyo sikumwambia. Ikapita kama siku mbili, nikamfuata, nikamwambia unakumbuka siku moja nilikwambia kwamba nitakwambia kitu? Akaniambia ndio. Nikamweleza hivi na hivi na hivi na hivi. Nimeona Kristo amerudi, alafu watu wameaibika, tumeaibika na Ambia acha. Bwana anakuwa anafunua haya ili mtu kujiweka tayari. Sasa unaenda kuzungumza kusema au anajifanyisha ili weje? Nijifanyisha kwako. Unajua ukweli anajua ni mtu. Bwana kama alinionyesha najua mimi. Kama Bwana kuonyesha nini nikwambie? Nionekana wa kiroho sana. Wewe unaambia kunipeleka. Mungu amekuwa akifunua vitu kama hivi ili kutufanya tuwe tayari. Bwana asije akaingia kanisani vipaa anakosa hata mtu mmoja. Si aibu? Imagine Mungu anashuka na nyakati zimefika za kuondolewa, halafu hamna mtu anayetwaliwa. Ela utumishi wote uliofanya na huduma yote ulikuwa unafanya, Bwana ukataa. Na ndivyo ilivyo. Biblia inasema wengi wataibika. Lakini kwa sababu gani? Tutaibika kwa sababu hatujajidhatiti kutumika kwa huyo Bwana vilivyo, maana hatujachagua vilivyo. Maamuzi yanatoka ndani, hayatoki nje. Leo ni kawaida, hata wachawi wanaingia wanafanya na huduma wapi na wapi, kama Bwana yupo hapo. Leo ni kawaida, hata wazinzi wanaingia wanafanya na huduma. Hey. Hey. Hata na waongo Bwana hawezi akajidhihirisha, maana Bwana hayupo hapo. Lakini Bwana atakuwa hapo, yaani hapo hapata chezewa na chochote na uchafu wowote. Haleluya, Bwana asifiwe. Kwa yote katika yote ni kwa sababu mtu ameamua, yaani ameamua. Na upo hapa hivi, unajua upo hapo kwa sababu gani? Wewe unaelewa upo hapo kwa sababu gani? Eti mzee, naelewa upo kwa sababu gani? Kujiandaa siku moja ukamwone Bwana, si ndio? Kweli kabisa, ndio tunajua hivyo. Lakini je, Bwana atatutwaa kweli? Tuko kwa Bwana kweli? Au ni Bwana mdomoni? Unajua watu wa Pentekoste wengine tuna Bwana mdomoni tu hapa, moyoni hamna kitu. Hey! Na huu ndio ukweli. Bwana ni mdomoni hapa, moyoni hamna. Kwa sababu kama Bwana atatoka moyoni, mtu atajidhatiti kulipa gharama kwa kila kitu, kwa kisha anampendeza huyo Bwana aliyomo ndani ya moyo wake. Amen. Bwana asifiwe. Yaani yote kwa sababu umeamua wewe kumtumikia Bwana. Alafu huyo huyo ambaye aliamua kumtumikia Bwana anataka kutoa, anataka hivi, anataka Bwana ampe vya kwake. Yaani anategemea Mungu amtendee muujiza. Hey. Yaani anataka Bwana amtendee muujiza. Kwa hiyo maisha ya kuungaunga ya wokovu, anataka Bwana nitendee muujiza. Kuna mabwana wengi duniani, hata mume wa mtu naye anaitwa ni Bwana, hata bosi naye ni Bwana, hata shetani naye ni Bwana. Sasa wewe unamtaka Bwana yupi? Na Bwana Mungu naye ni Bwana, yeye ndio mabwana wote hawa. Lakini yeye kumtendea mtu yuna kanuni yake. Mtu anakuja, Bwana utanikumbuka, na wewe ukumbuke Mungu kwa lipi? Umemfanyia nini akukumbuke? Leo ni kawaida yetu kusema Bwana, kama ulivyofanya kwa Elia utafanya na hivi. Una viwango kama vya Elia wewe? Uliofanya kwa Ibrahimu, Bwana utatendea wewe. Ibrahimu, Mungu tusaidie tu. Yaani hata ile robo tu. Si kitu kizima kina robo nne, si ndio? Hata kile kitheluthi kile kidogo.
Wake ya kuwa tukiomba vitu sawasawa na mapenzi yake atusikia, atakusikia na kutendea chochote kile ukiombacho na una Bwana yule Roho Bwana atakufanya uombe sawasawa na mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo nikwambie hivi, kama ni Bwana ni kwa ajili kwa Bwana. Ingawa gharama ya Bwana ni kubwa, lakini mwisho wako utakuwa ni utukufu. Haleluya! Chochote kile, vitu vyote viko kwa Bwana, vyote vyote, hata kama ni watoto wako kwa Bwana, hata kama ni mke, hata kama ni kazi, hata kama ni mume unataka, Bwana sijaliumba vyote, kwa nini asikupe? Lakini tatizo wewe ndio, sio wewe, samahani. Tatizo ni sisi. Sisi wenyewe tunakuwa vyanzo vya kuzuia kupokea vya Bwana, vyanzo vya kuzuia uwepo wa Mungu ashuke akae wapi? Ikiwa kama kanisa limeoza, Bwana akae wapi? Akae wapi? Tunapotembea katikati yetu, yaani kanisa limeoza, tumeoza ovyo ovyo, tuko kunanuka. Alafu Bwana ashuke eti akae hapo. Huyo Mungu gani huyo? Lakini yote katika yote, kwa sababu hatujaamua kujidhatiti kwa huyo Bwana. Lakini mimi nakushauri leo, kama ni Bwana umeamua kumfuata, mfuate. Lakini kama unaipenda dhambi, ndugu yangu, mimi nakushauri usipoteze muda. Hebu tusome kitabu cha Ufunuo, hili kitabu cha mwisho, sura ya 22 na mstari wa kuanzia wa 10. Nitaanzia mstari wa 11. Inasema mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu, na mwenye uchafu na azidi kuwa mchafu, na mwenye haki na azidi kufanya haki, na mtakatifu azidi kutakaswa. Tazama naja upesi na ujira wangu pamoja nami, kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Yeye yupo anakuja kumlipa kila mtu sawa na ujira wake. Utalipwa. Kwa kama ni kwa Bwana, fanya Bwana ajapo akulipe sawa na utumishi uliofanya. Sio upo kwa Bwana alafu umejichanganya, umejiunganisha na mabwana wengine, umejiunganisha na bwana mwingine. Usitegemee kupata cha Bwana. Haleluya! Bwana asifiwe. Mungu akusaidie na Mungu atusaidie tufikie kipindi ambapo tutaamua ni kwa Bwana, tujidhatiti kwa huyo Bwana. Wakati mwingine hata utumishi umekuwa ni mzito kwa sababu hatujaamua. Tumekuwa ni wasemaji sana, lakini utendaji umekuwa ni mdogo, maana hatujajua tunatumika wapi. Amen. Lakini tutakapojua kwa Bwana, kwa Bwana natumika, alafu mtu amejua na taji itakayopata, anaumimina moyo wake wote kwa huyo Bwana. Haleluya. Naomba usimame juu. Ndio kila mtu anajijua. Na maisha yale ambayo tunaishi ndiyo yanatupatia majibu ya pale ambapo tumeamua kutumika. Kama na praise mkuje tumwabudu Mungu. Ile maisha tuko tunayaishi yanatupatia majibu